Jina langu Rehema Ali Makame, ni mzaliwa wa Kangagani, nakulia Makangale, nakuja na nyonya mpaka makamo haya. Kwa hivyo kwanza nawashukuru kuja hapa mukashirikiana na sie na mukatupa uamuzi nzuri, na insha Allah kwa Mwenyezi Mungu akitujalia, hii ni ahadi twatoa kwenu mpaka kwa Mungu. Haturudi nyuma, tutaendelea na chama hiki mpaka tufe tukijaliwa Mungu. Tushachoka na haya. Mie toka kuzaliwa ni chama hivyo vya nje nje mpaka hii leo, mpaka mbunge sijamuona na sijui ipo toka alipokuja omba kura mpaka la naleye. Kwa hivyo wanangu, tushachoka na haya.
Kweli wazee, kweli.
Tunachowaomba mutusaidie wenetu tupate kura, mara hii mbunge tuntoe CCM na mwakilishi, mutupe vitambulisho wenetu akavoti. Twarudi nyuma hawana voti, twataka marai atokee kwetu CCM, tungia kuiuzati hapana mwenye nia Tushachoka babangu, sina zaidi.
Sawa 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 sawa. Mwezi mzima Hamadi Kombwali, kipindi cha mwezi nzima twachekecha, tukipanga, tukipeana mawili matatu, tukipeana fikra, tukiangalia mpaka ikafika ipo hadi tukaweka mwenyekiti wa muda, tukaweka katibu wa muda, tukaweka mshika fedha wa muda, ambao kwa tunachekecha tu, hakuna kiongozi hata mmoja ambaye kwa ilikuwa tushambonyeza kuhusu habari ya hili. Tukaulizana kulikoni, tukasema kila tukiendelea tunapoendelea tumchagua mbunge kwenye jimbo la Konde, lakini toka tulipomchagua huu ni mwaka wa tatu, hata siku moja hatujawahi kumuona kijijini hapa, hata siku moja hatujawahi kumuona kijijini hapa. Tukimpigia simu hatuelewi, lakini kuna baadhi ya watu wakimpigia simu wanatekelezwa shida zao. Kulikoni jamani, hapa pana kitu gani? Kwa hiyo itakuwa huyu mbunge yuko kiupande mmoja tu, hayuko kiupande wa watu wote, hayuko kimaslahi. Hapa sisi tufahamu alipoondoka mbunge wetu marehemu, Mwenyezi Mungu alaze pahali pema, Hatibu Said Haji, tulikuwa na gari zetu hapa za wagonjwa, tulikuwa na yetu Makangale, walikuwa na yao Nsuka, walikuwa na yao Konde. Alikuwa fahamu afahamu. Lakini badala ya kuondoka tu kiongozi yule, gari zile zilikuja kunjwa, tukaambiwa kama tutaletwa gari nyingine, na yule ambaye alichukua ahadi kukamata wazifa wa yule alisema, mimi anapofikia huyu mimi ndio nitaendeleza. Wallahi, na hapa nasema na nishahidi mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi vikaoni nilikuwa nkenda na mimi ni mmoja nilikuwa kule. Mpaka leo hatujaona gari ya wagonjwa. Jamani, kuna ambale sile kwa haifiki Makangale. Kwa muuliza juzi penye kibanda pale asema gari ile Makangale haifiki. Ina maana bora Alfa hajafika kuliko gari ile. Haiwezekani. Huyu bwana mkubwa anatucheza machale huyu. Sijui gari kinyasini atengezwa. Toka kipindi gari iliyoanguka pale afahamuye ilipopata ajali pale Sizini pale. Mpaka leo ni mwezi wangapi jamani? Kama ikiwa yeye ni mbunge wa jimbo la Konde, ina maana gari ile ashindwa ni kuitengeza ikawapa wananchi huduma. Ashindwa kuleta gari nyingine ikawapa wananchi huduma. Leo kesho kutwa kampeni zishakaribia, ndio mwaona pale pangushanywa mchanga. Pangushanywa mchanga, pashatua bati, panletwa na matofali, asema naendeleza pale alipofikia bwana Hatibu Saidi. La kulijenga yeye alijenga Hatibu Saidi. Asema naendeleza maskani pale. Kwa hiyo tumeamua kwa makusudi sisi ambao kwa tumeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, jamani, mtupokee kwa mikono miwili, na sio kama twadanganya, sio kama twadanganya. Twazungumza hivi kwa sababu tuna nia thabiti ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Jamani, mimi nasema situ sote vijana tuingieni CCM ili tuangalie ni kitu gani CCM wanatufanyia. Shanifahamu? Tuangalieni kule upande wenye maslahi. CCM ina maslahi na sie.
Dr. Mwinyi oye!
Tayari? Nitaka nione mikono. Tuko tayari hapa upinzani basi. Tuko tayari hapa upinzani basi. E jamaa, rungu mwa mpumbavu. Eh? Yatakachezeshwa rungu hiyo jamani. Aya, kwa hiyo kama mko tayari na sisi tuko tayari, tutakuwa na nyie bega kwa bega, na changamoto zenu tutajitahidi kwa kushirikiana na nyie wenye wenu katika kuzitatua.